Ex wako unazungumzia Bwana Mwasi.
Ndio.
Sasa Bwana Mwasi nyewe si mliachana nyewe na Bwana Mwasi?
Ndio tuliachana kaka, lakini tulikuwa tu tumekaa, katokea huko kaanza kutufanyia fujo.
Sasa ngoja nikuulize swali kitu kimoja. Wewe kati ya Mwasi na Bwana Kandulu unampenda nani wewe?
Nampenda Kandulu.
Sasa Mwasi, kwanza Mwasi limekaa kibabe babe hivi wa nini yule wewe?
Mimi hata simpendi.
Kandulu unajua ndo anafanya unapendeza ucheki nywele zilivyo kwa za gharama hizi.
Najua.
So tena ni Mwasi tena la nini tena?
Ndio hivyo kaka, simpendi.
Achana na Mwasi bwana, sawa? Mwasi ndo nani Kandulu ndo kuweka mjini hapa. Ushanielewa?
Ndio.
Wewe kwako ni Kandulu, mimi ndo niliokuchagulia yule ndo mwanaume yule. Kwanza kwa ana pesa yule. Ushanielewa?
Ndio nakuelewa.
Kati ya pesa na ubabe unapenda nini wewe?
Pesa.
Sasa vipi bwana wewe? Ushanielewa? Sasa sikia. Mimi naenda zangu huko, kuna mchongo nataka tukaufanye na mshikaji. Kwa hiyo fanya fanya mazingira hapa, nikirudi mimi hata ning'ate. Ushaelewa mwenyewe? Eh. Kwa hiyo bwana wa kwako Kandulu, achana na bwana Mwasi. Jitu kwanza limekaa libabe babe tu. Yaani nitakuja kukuua lile.
Leila!
Abeme wangu.
Njoo.
Abeme wangu.
Ah. Unaona jikoni kumenuna hapa vipi? Wewe tu.
Sasa unakula nini mume wangu? Hapa nipo mimi hata sina hata hela.
Hauna hela wewe?
Sina hela.
Hata buku?
Sina.
Ah, mimi nimerudi jioni kazini kule nitumia hata hela hamna.
Hujapata hela? Hivi mume wangu ulinikataza kuuza ile biashara ya sabuni.
Ndio.
Ndio kama hivyo nimeacha biashara. Ulitegemea nini hapo? Na mtaji wote ulichukua wewe hapo. Wewe hela umepeleka wapi? Mtaji si ulichukua hela zile ulipeleka wapi?
Kwani toka ulivyoacha hivyo hizo sabuni tulikuwa hatuli hapa?
Tulikuwa tunakula.
Sasa unaniuliza hela nimepeleka wapi? Sasa sikia. Kuna buku hii hapa hii. Shika. Sasa sijui hapo utanunua nini mradi tule hapa maana njaa inauma kwa kweli na hii jioni.
Yaani unanipa buku. Buku inatosha nini sasa?
Mke wangu. Hivi sikuwahi kutoa buku mimi hapa. Na ikatosha. Tatizo umeshazoea maisha ya biashara kuchukua vitu vitu kibao, vyakula kibao. Hiyo buku inatosha bajeti hiyo.
Sawa.
Fanya haraka.
Mpenzi, mimi nimekuita nikuombe msamaha kwa tukio lililotokea siku ile pale.
Yule jamaa kwanza ni nani?
Niambie, maana ulinipigia simu ulihitaji tukutane.
Ndiyo, nilipigia simu. Nilikuita hapa nilikuwa na shida na hela.
Na sasa hela sio tatizo, lakini kwa hapa na kiasi kidogo sana, sijui kitakutosha.
Sawa, hiyo hiyo itanifaa.
Sawa.
Sawa.
Bila shida. Kuwa huru. Unapokuwa na shida unanitafuta, unaambia tunasaidiana.
Sawa.
Na ningependa ndani ya siku 2 hivi tungeweza kukutana, ungeweza kuja nyumbani tuweze kuongea zaidi. Maana kila siku kukutana barabarani sio nzuri sana, afu isitoshe ni mke wa mtu.
Sawa, haina shida. Sawa.
Tungeongozana hivi. Sio maana si unaelekea hivi?
Ndiyo.
Yule pale alikuwa mtu wangu. Sasa hivi hatuna mahusiano.
Kumbe alikuwa mtu wako.
Lakini sina mahusiano naye, alikuwa. Yaani ni kama ex tu kwa sasa.
Sasa mbona kaja pale kasema kwamba amekuoa wewe mke wake? Unajua amenichanganya.
Najua ndio maana nipo hapa nimekuja nikuite kuomba msamaha.
Unajua hicho kufanya pale nimeumia sana kwenye moyo yani. Kwa sababu amekuja na vurugu anasema wewe mke wake inakuwaje? Yani
Yaani yule ni mkorofi anavuta bangi, hayupo akili vizuri.
Sasa mbona hivyo kwa nakufuta unaenda tu, mbona ukukataa?
Sasa mpenzi, mimi ningefanyaje? Wewe mwenyewe hujafanya kitu chochote pale. Sasa mimi ningeweza kufanya kitu chochote pale?
Sasa jamaa kaja na vurugu kama vile unafikiri naamua nini? Afu anakuambia mpenzi wako, unafikiri mimi naamua. Sasa unajua wewe mke wake, lazima niwe muoga.
Kama ningekuwa najuana naye nisingepoteza muda wangu kukuita hapa ili tuyasome. Naomba nisamehe.
Sawa, kwa hiyo uto unaona naye tena sio?
Tena tu.
Kweli?
Kweli.
Unaniahidi? Kweli? Bwana, sasa niahidi hapa afu kesho nakukuta tena uko naye.
Hapana.
Mtu mwenyewe kana akili zimeruka hivi.
Hapana.
Anawakuta tu watu wamekaa hapa tena anaanzisha vurugu ile.
Mpenzi, achana naye, tusimuongelee, ana maana.
Vipi sasa baadaye?
Sawa.
Unakuja? Kweli?
Ndio.
Kwa mimi nikae chonjo si?